Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain amin. Tuko katika hadithi ya an-nahyu 'anil luqtatil haji, katazwa kuokota kile alichokitupa alhaji, yule aliyofanya amali ya hija, alikwisha kuwa ni muhrim, ameshahirimia hija, mara kaja akatupa kitu njiani. Ndio hadithi tumeingia hapo, sawa. Wa an Abdurrahman ibn Uthman at-Taymi, ndipo hapo hadithi inatokana na huyu Sayyidina Abdurrahman bin Uthman at-Taymi radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi, anna nabiya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, naha an luqatatil haji, amekataza kuokota kile kilotupwa kile na kilodondoshwa na huyu jamaa alikwisha kuhirimia hija na bado hajajifungua, umefahamu? Katupa kitu chake kwa kimedondoka, manake sio kama kakitupa maksudi, imemwanguka, imepotea. Rawahu Muslimun, hadithi kaipokea Imam Muslim. Anasema wa an Abdurrahman ibn Uthman at-Taymi huwa Qurashiyun, ni Mqurashi huyo radhiallahu anhu, wa huwa ibnu akhi Talha ibn Ubaidillah, huyu ni mtoto, wa huwa ibnu akhi Talha, huyu ni mtoto wa ndugu yake Talha. Talha anakuwa ni ammi, sawa? Talha ibn Ubaidillah, Talha ibn Ubaidillah ni katika wale 10 waliobashiriwa pepo wale. Talha ibn Ubaidillah basi ni mtoto wa ndugu yake, sahabiyu, ni sahaba. Waqila innahu adraka an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa laysat lahu ru'ya. Nasoma ndani ya Subul Salam. Anasema huyu hapa akasema sahabiyu ni sahaba. Waqila, na pamesema innahu adraka an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa laysat lahu ru'yatun, amemdiriki mtume sallallahu, yani yeye kazaliwa mtume kwa hai, lakini walaysa lahu ru'ya, lakini hakumuona mtume sallam. Tupo jabatapo kumuona, inaweza kuwa kitu kidogo bado, inaweza kuwa pia kazaliwa, lakini katika ili sahaba awe amemuona mtume wa Mwenyezi Mungu, huyu hapa ndiye, unafahamu? Alafu hata kama hajapokea hadithi, hata kama hajapigana vita naye, kwenda kupigana vita na mashirikina na maadui wa Kiislamu, ni sahaba. Wa aslama yawm al-Hudaybiyah, amesilimu huyu siku ya Hudaybiyah, ile sulhu ya Hudaybiyah. Wa qila yawm al-fath, wengine wasema hapana, huyu kasilimu siku ya fathi Makkah ndani ya Ramadhani mwezi 27. Wa kutila ma ibn Zubairi, ameuawa pamoja na Abdullah ibn Zubair radhiyallahu anhuma. Abdullah ibn Zubair aliuawa sijui katika vita gani, sahau, na huyu kauawa katika vita hivi. Na huyu Abdullah bin Zubair babake ndio huyu Zubair ibn al-Awwam, mtoto shangazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amesilimu nini, amebashiriwa pepo Zubair ibn al-Awwam. Na huyu ni mtoto wake amezaa na Asma binti Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhum. Huyu Abdullah bin Zubair ni mtoto wa Asma, na Asma akaolewa na huyu Zubair ibn al-Awwam.
Wao pamoja na Abdullah bin Zubairi. Na itakuwa nafikiri katika wakati wa huyu Hajjaji bin Yusuf. Ana nabii sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam naha an luqatati alhaji, amekataza kuokota kiokotwa kile kilichotupwa na alhaji alihirimia hija. Rawahu Muslimun, hadithi kaipokea Imam Muslim. An iltiqati rajuli, ay an iltiqati rajuli ma dhaa lilhaji, maki Mtume sallam amekataza kuokota kuokota kwa mtu kile alichokitupa haji. Alhaji kakitupa kitu, Mtume kataza usiokote, basi kisiokotwe tu. Sasa tusikiliza, walmuradu, lakini makusudio ma dhaa fi makkata lima taqaddama min hadith Abi Huraira radhiallahu anhu, kile kilichopotea ndani ya mji wa Makka kwa yale yaliyotangulia kutokana na hadithi ya Abi Huraira tuliyosoma nyuma, annaha la tahillu luqatuha, la tahillu luqatatuha illa limunshidin, si halali, haijuzu, manake haramu kuokota kiokotwa kilichotupwa na alhaji katika ndani ya Makka ila kwa ajili ya mtu anataka kukichukua alafu akitangazie, sio katika ule mlango wa kuokota tuliosoma nyuma ile. Ukipata kitu kitambulishe kwa mwaka mzima kwenye milango sehemu uliokota, kwenye milango ya misikiti, unafahamu, kwa hesabu ya siku tena, kisha katika wiki, kila mwezi, kisha mwaka mzima, ikiwa kutokea mwenyewe kisha utamiliki. Ikiwa kitu cha kuweza kukichunga utakichunga, unaona hichi kitaharibika utakitumia, akija mwenyewe utampa, utagharamia. Hichi hakipo katika mpango cha aliotupa Alhaji. Kama ataokota aokote kwa ajili ya kutangazia, mpaka tena atokee mwenyewe, kama au akiwache. Sawa, ndio anasema la tahillu luqatatuha illa limunshidin, hadithi hiyo. Maana si halali, haramu kukiokota kitu ila kwa anataka kukiokota kwa ajili ya kukitangazia. Wataqaddama, na imetangulia, annahu, hakika hadithi kama hiyo, hamalahu aljumhuru ala annahu naha, annahu hakika halna shani, hamalahu aljumhuru, jumhuru wamechukua hadithi kama hiyo, ala annahu, kwamba hakika yeye Mtume sallam naha aniltiqatiha, amekataza kuokota kiokotwa cha alhaji, yarhamkallah, litamaluki, kwa ajili ya kutaka kumiliki. Amekataza mtu asikiokote kitu alichokitupa alhaji ila kwa ajili ya kutaka kumiliki, asikiokote kwa nia hiyo. La litaarifi biha, lakini hakukataza kwamba mtu akiokote kisha kitangaze kuitambulisha kwamba mimi nimeokota kitu, ajitokeze mwenyewe tena ataje tu, kama ilivyoeleza hadithi ya nyuma kule, kwamba utaje tu wiaa wa wikaaha, sawa eh? Naam. La litaarif, lakini sio kwa ajili ya kutambulisha. Hiyo atakota akiwa na lengo lake hilo, kwamba atakuokota hichi kitu katupa alhaji ili mimi nikitangaze, hapo ataokota. Lakini kuokota ili apate kumiliki, akitangazia kutoka mwenyewe kisha miliki, hapa haifai katika kitu kilichotupwa na alhaji katika makawanda ya Makka. Nafikiri tumeelewana eh? Fa innahu yahillu, akiokota kwa ajili ya kutaka kutambulisha tu ni halali. Qalu, wamesema, wa innama, hakika si lingine, ikhtassat luqtatu alhaji bidhalika, imehusika hii kiokotwa cha huyu alhaji kwa hilo. Kwa sababu gani? Liimkani iswaliha ila arbabiha, kwa kumkinika kitu hicho kilichotupwa kukifikishwa kwa wenyewe. Ni anna, kwa hiyo luqata, hiyo kitu kiokotwa hicho, in kanat limakiyin, ikiwa ni cha mtu wa Maka tu pale pale, kwa dhahir atapatikana tu mwenyewe kwa Maka, sawa eh? Wa in kanat li afaqiyi, ikiwa kwa mtu tu afaqi, si mtu wa Maka, fala yakhlu ufqun fil ghalib, haitokalia mbali, haitoepukana manake na kutokea kuwafiki fil ghalib, kwa aghalabu, min waridin minhu ilaiha, kwa mwenye kupita kwake kukipitia kitu hicho chake hicho kilicho kunini, fala yakhlu manake minhu min warid, manake hatuepukana Atampata mtu anapita pale ile kukipitia kitu chake kilichokuwa amekitupa. Fa idha arafa, atapokuwa yeye anatoa taarifa sasa, anatambulisha. Wajiduha fi kulli amin, fa idha arafaha wajiduha, itakapokuwa anakitambulisha yule aliyekiokota kile kitu fi kulli amin, kila mwaka. Sahula tawassulu ila maarifati sahibiha, itakuwa wepesi atawassulu, manake kuunganika, kuunga au kupatikana muwasala, ila maarifati sahibiha, kupatikana kujua yule mwenyewe. Maadamu atangaza mwenyewe katupa, anajua nimetupa ndani ya maeneo Maka, hata kwa anapita pita kapita katupa maana kubwa, hawachi kutembelea naye, maana asikia mtu anatangazia atakuja kuipata. Hilo ndio lengo lilokusudiwa kwa sababu ya Makka. Qala Ibn Battali, amesema Ibn Battali rahimahullah, wa qala jama'atu, naye anasema, anasimulia, anasema wamesema kundi la wanazuoni rahmatullah alaihim, hiyo Makka kaghairiha, kama miji mingine isiyokuwa Makka, min albiladi, katika miji. Hiya huwa mji wa Makka, hukumu hii iliyotolewa hapa, kaghairiha, kama mji mwingine isiyokuwa Makka, min albiladi, katika miji. Wa inma, hakika si lingine, takhtassu Makkatu, inahusika hii Makka, bilmubalagha fi tarif, bilmubalaghati fi tarifi, bilmubalagha, kwa kwenda mno katika kutambulisha kile kitu kilichokotwa, kwa sababu ni anna alhaja yarju ila baladihi, kwa sababu huyo alhaji anarudi alafu katika mji wake, pengine si Maki, mfahamu. Kwa hivyo kila kati atambulishi, kama atakikota kila kati atambulishi. Na mahaji wanakuwa wanazunguka, mtu anakwenda huko mara anakwenda huko mara anakuta kitu changu hichi ndio hicho nilichokitupa, kinatangaziwa, akipata mwenyewe. Wakati la yaudu, na wakati mwingine yule alhaji pengine asirudi. Fahtaja almuttaqitu, ikahitajia kwa yule, akahitajia yule aliokota yule, ila almubalaghati, kwenda mno kutambulisha, fi taarifu, katika kutambulisha, biha, kwa kile kilichokotwa. Wadhahiru alqawlu alawwal, dhahir ile kauli iliyosema mwanzo ile. Tumesema wa inma ikhtasat luqtatu alhajj bidhalika limkani swaliha ila arbabiha. Haya, alafu anasema wa anna haditha nahi hadha muqayyadun bihadithi Abi Huraira, hadithi hii yokataza hapa hii muqayyadu imefungamanishwa bihadithi Abi Huraira, na hadithi Abi Huraira, biannahu, kwa kuwa la yahillu iltiqatuha, kwamba si halali kuokota kiokotwa kilichotupwa na alhaji katika mji wa Makka, sawa, ila limunshidi, ila kwa mtu ambaye anaokota ili apate kukitangazia, apate kimfikia mwenyewe, sawa. Falladhi ikhtasat bihi luqtatu Makkata annaha la tultaqatu illa litarif, hasa ilikuwa imehusika hapa ni kile kiokoto cha Makka kiliokotwa ndani ya mji wa Makka, annaha, kwamba kicho kiokotwa, la tultaqatu, hakiokotwi, illa litaarifi biha abadan, isipokuwa ajili ya kukitambulisha tu milele, kazi itakuwa ndivyo, lakini kwamba baada ya kupita mwaka alafu mtu amiliki, hakuna mpango, sawa. Fala tajuzu litamalluki, haijuzu basi kukimiliki. Wayahtamilu, na kuna ihtimali inapelekea anna hadha alhaditha fi luktati alhaji mutlaqan fi Makka wa ghairiha, kuna ihtimali inapelekea kwamba hadithi hii ya kiokoto cha mtu alhaji aliyotupa kitu kama hichi mutlaqan, ni mutlaqa, maana vipi? Fi Makka wa ghairiha, sawa katupa ndani ya Makka au katupa nje ya Makka, pengine katupa ndani ya mji wa nini Madina, au katupa Jidda, pia hukumu yake itakuwa wala dalila la taqyidihi bikauniha fi Makka, hakuna dalili ilionyesha kwamba hichi kimefungamanishwa kwamba Makka iwe ndani ya Makka, maadamu ni kitu cha alhaji, sawa iwe ndani ya Makka au nje ya Makka. Kamalizia hivyo As-Sanani rahimahullah. Sawa. Tayib, humu ndani ya Ibanatul Ahkami anasema Anasema almaana alijmali, maana kijumla. Hadithi hii tulisoma alikuwa amechelewa, anasema wa Abdurrahman ibn Uthman at-Taymi radhiyallahu anhu anna nabii sallam, hakika mtume sallam naha, amekataza an luqtati alhaji, kuokota kitu alichokitupa alhaji. Alhaji akija katupa kitu, ukiokota na hivi unajua ni kitu cha mahujaji sasa hivi msimu wao, basi haijuzu kukiokota. Ikiwa ataokota mtu aokote kwa ajili ya kukitambulisha, hakitokuwa na hadi kwamba hata ukimalizika mwaka imemalizika kazi ya kutangazia kama tulivyosoma nyuma, sawa. Hatomiliki, atakitangazia aiman abadan. Hey, itakuwa kazi hiyo, kazi nzito itakuwa. Haya, asaumu anasema almaana alijmali, maana kijumla. Aurada almusannif hadha alhaditha, ameleta mtunzi huyu Alhafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullah alayhi hadithi hii liyushira ala alistithnai almakani lilqatatin, kwa kuvua pahala kwa ajili ya kiokotwa. Kuna pahala sehemu nyingine zimevuliwa zile sheria za kiokotwa. Alwaqi, kitu kikokotwa kile yenye kutuka fil haram, ndani ya haram almakki ya Maka. Wakana abyana, na ikawa ndio yenye kuweka wazi zaidi fil muradi, katika makusudio, wa adhahara, na kuwa dhahiri mno fil hukmi, katika hukumu. Lau awrada hadith Abi Huraira almutaqaddim indahu, law alileta hadithi Abi Huraira iliyotangulia hapa an Makka, kutokana na Makka, wa annaha la tahillu luqatuha illa limushrik. Hapa sio kusudia nini? Wa anna, na kwamba hicho kiokotwa la tahillu luqatuha, na hiyo Makka la tahillu luqatatuha illa limushridin, si halali kiokota kitu kilichotupwa na hawa mahujaji hawa isipokuwa kwa mtu anatakusudia kukitangazia kile kitu, hapo itakuwa halali kuokota. Vinginevyo akiokota kwa ajili ya kutaka kumiliki itakuwa ni haramun. Wadhalika, na hilo lilopelekea hivyo, lihurmati hadhihi albuqa au albiqa, kwa sababu ya utukufu wa kawanda hili la Maka, ni haramu ile, sio? Wafadhluhu, na fadhila zake, wa sharafu, na sharafu yake. Tayib, hii hadithi hii Mtume kaleta sigha fupi, lakini kuna takdiri, kuna kama maneno yameondoshwa na Waarabu wanafahamu wenyewe, ndio maana wenyewe kutia sherehe wakatufungulia. Yaani vipi Mtume kakusudia? Anasema altahlilu lafdhi, kufungua hii lafdhi ya Mtume sana aliyoitamka, an luqatatil haji, naha an luqatatil haji. Nini maana yake? Fihi muqaddar, kuna neno mkadiriwa hapo, huwa an tamalluki luqatatil haji, maana yake naha an tamalluki luqatatil haji, amekataza kumiliki kiokotwa cha alhaji alichokitupa, ila atakayekiokota kwa ajili ya kukitangaza, hapo ataweza kuokota. Ama kuokota atangaze, baada ya kutangaza kutoka mwenyewe amiliki, haifai. Tumefahamiana eh? Na sio kwamba mtu akiokota tu ndo mjada na miliki. Hawezi kuokota mtu akamiliki bwana. Tumesoma nyuma, sawa eh? Inabidi atangazie. Sio kwamba hapa kwamba kuna ataokota kuna njia nyingine mtu akafahamu mjadala kuokota tu ni kumiliki. Atangazie. Alafu anasema fatamaluku huwa almanhiyu anhu, kumiliki ndiyo kitu kilichokatazwa. La al-akhdhu litarif, sio kukichukua kile kitu kwa ajili ya kutambulisha. Fiqhul hadith, hadithi hii inatumamisha kwamba jawazu akhdhi luqatati fi makkata liajli tarif, inajuzu kuchukua kiokotwa katika mji wa Makka, lakini kwa ajili ya kukitambulisha ili mwenyewe atokee akipate. Man'u tamalluki luqatati fi Makka, imekatazwa, imezuiwa kumiliki kiokotwa ndani ya mji wa Makka. Hakuna mpango, na mpaka leo habari sio wakati wa Mtume tu sallam. Mtu aelewe, Alhaji alikwenda sasa akasema no, nimepata riski bwana, washaondoka watu wote, mimi na mimi okota pochi na pesa nzito. Yote zina haram zina. Maana man'u tamalluki luqatati alhaji fi makkati au ghairiha, nazuiliwa kumiliki kiokotwa cha alhaji sawa ndani ya Maka au nje ya Maka, sawa. Tayib, alluqatatu min mali almuahadi kalluqatati min mali almuslimin. Sasa kuna kuokota Kitu alichokitupa mtu kafiri aliyekiana ahadi na Waislamu kwamba wasipigane, wasidhuriane au wanusuriane, ahadi ile iliyoelekeana wenyewe. Kafiri kama huyu akitupa kiokotwa chake vipi hukumu yake? Ndio hadithi hii tunataka kusoma. Sawa. Al-luqatatu min mali al-muahadi kalluqatati min mali muslim. Ndio kichwa cha habari. Hii Subul Salami imetiwa humu na imetiwa na kichwa cha habari. Huko kwani hujui imetiwa kichwa cha habari kama hicho? Al-luqatatu min mali al-muahadi kalluqatati min mali al-muslim. Andiko hivyo? Haiandikwa hivyo. Basi hii tu katika haya. Kwa hivyo ndio anasema mkiokotwa kutokana na mali ya yule kafiri aliyekiana ahadi na Waislamu, kiokotwa chake nini hukumu yake? Kalluqatati min mali muslim, kama kiokotwa kutokana na mali ya mtu aliyekuwa Muislamu. Wa anil Miqdami ibn Ma'adi Kariba, jina la mtu na babake, ile jina ni murakabu hilo. Wa anil Miqdami, inatokana na sahabu wa al-Miqdam, Miqdam ibn Ma'adi Kariba. Maadi Kariba ndio jina moja ile, babake huyo anaitwa Maadi Kariba radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu mwenye amwilie radhi. Qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, ala ehe la yahillu dhu nabin minasibai, si halali mnyama ule anaye tumia nguvu zake kwa meno yake katika kuwinda, minasibai, katika nyama mbwawe, si halali. Wala alhimaru, wala punda alahliyu, punda mjini. Hawa punda wa mjini hawa, kuna punda ahli na kuna himarul ahli, na kuna himarul wahshi. Himarul ahli ni hawa punda mjini hawa tunatumia, na himarul wahshi ni wale punda milia wa msituni wale zebra wale, wale halali wale kuliwa wale. Hawa imekatazwa. Mtume sallallahu alayhi Mtume Sayyidina Ali katika vita katika Khaibar kule, akamwambia akataze Waislamu kula na punda hawa. Namba muta akasema Sayyidina Ali asema inna Allaha wa rasulahu yanhayanikum an akli luhumi anasema vipi? Inna Allaha wa rasulahu yanhayanikum an luhumi al-humuri al-ahliya, Mwenyezi Mungu na mtume wake anawakataza nyinyi na kula nyama ya punda wa mjini. Sasa hivi umegundua nyama ya punda tamu kweli kweli, nafanya mishkaki. Umefahamu? Wasema tumekatazwa nini? Ukiona nyama imekunogea tamu, msogelee pole pole, mchoma mshikaki, mwambie bwana, nyama hii vipi? Nyama gani? Mbona mshikaki umechapuka namna hivi mtamu na viungo vyake? Nyama jahili anakuambia punda huyu bwana. Ala, punda. Na wewe ndio ushapiga mishikaki mitano sita. Unasema kweli bwana unafanya maskhara. Na wewe ushanogea unaona labda kufanya maskhara. Ni kweli bwana punda. Watu hapa wote wamempenda kweli kweli punda. Ala. Hey, usijue umekula najisi. Mfahamu? Kwa hivyo punda Mtume sana amekataza kula wanyama mbwawe ambao wanatumia nguvu zao kuindia meno yao yale. Kama kuna ndege wanatumia kuindia mikhlamu zao, kucha zao za miguu zile, afai kuwa wale kama kina falcon hao. Kina kipanga. Haya. Kina shahini, kengewa. Ndege hao. Tayib. Wala luqatatu min mali muahad, wala pia si halali kuokota kiokotwa kilichotupwa na mali ya mtu ambaye kafiri aliyekeana ahadi na Waislamu, muahadi ni kafiri aliyekeana ahadi na Waislamu, kukaa kwa wema wasidhuriane. Illa an yustaghna anha, an yastaghnia, sio imeandikwa nini kwani? An yastaghnia, illa an yastaghnia anha, ile isipokuwa ile Kile kitu kimejikosa kitu kidogo, rawabu dodo, maki tutakuja kueleza. Anasema yati kalamu ala tahrimi ma dhukira fi babil at'ima, maneno yatakuja insha Allah taala juu ya kuharamisha hayo yaliyotajwa katika mlango babul at'ima, mlango wa vyakula ambavyo vinafaa Waislamu kula mbele huko insha Allah taala. Sasa hawa wanyama mbwawe na huyo mnyama ambaye ndio mnyama mbwawe, wanyama wanaotumia nguvu zao katika kutumia meno yao kuindia, na punda, itakuja mbele. Fadalla, basi kajulisha ala anna luqatata, kwamba hii kiokotwa min malihi, kutokana na mali ya kafiri almuahadi, kal luqatati min mali almuslimi, kama kiokotwa kinatokana na mali ya aliye Muislamu, hukumu zake ziko vile vile, nataka ichungwe. Fahamu mtu asije kuona kwamba ghanima ngawira. Wa hadha mahmulun ala iltiqatiha min mahallin ghalibi ahlihi au kulluhum dhimmiyun. Na hii inachukuliwa juu ya kukiokota kitu kama hichi pahala ambapo aghalabu wako hao ahlu makufari wa muahidina, wakiana ahadi na Waislamu sawa eh? Unajua hii sehemu hii wako makafiri wapigana walekeana ahadi na Waislamu, alafu mtu akakiokota kitu kama hicho, ndio aghalibi, ndio mahamuli inachukuliwa hivyo, au kulluhum dhimmiyun, au wote pengine mudhimmiyun. Dhimmiyun ni wale ambao wanatoa jizya wale pia hukumu yake itakuwa hivi kama mali ya Muislamu ikiokotwa itangaziwe mpaka atokee mwenyewe, sawa. Amepita mwaka hajatokea mwenyewe atatumia, akitokea mwenyewe atadhamini, tumesoma nyuma, sawa. Wa illa ikitakuwa hivyo, falluqatatu la ta'rafu min mali ay insani inda iltiqatiha. Wa illa ikitakuwa hivyo, falluqatatu, basi hichi kikokotwa, la tu'rafu min mali ay insani inda iltiqatiha, kwa sababu kinachookotwa hakijulikani kaida mtu inajulikana na binadamu gani ndio maana umo kiokota humjui nani, ndio maana unakitangazia, sawa eh? Maana hii anarudi kwenye maneno kwamba aghalabu ikiwa kakiokota pahala wapo hao muahad kama kafiri muahad au wote ni dhimmiyuna. Ikiwa si hivyo, basi kitu kikiokotwa mtu anakuwa hajui hichi kitu cha mtu gani, sio kafiri, sio Muislamu, sio muahadi wala si dhimmi, inabidi akitangazie. Lakini ikiwa kaokota na imeshinda dhana yake kwamba hapa na aghalabu wapo hao jamaa muahadi, nini hukumu yake? Hukumu yake kama cha mtu Muislamu atatangazia hivyo, asije kaingiwa nayo beka na akili yake tena akafanya tamaa, pengine akakota kitu cha thamani. Maana ikiwa kuna aghalabu hapa, kuna watu hawa muahad wapo sehemu hii, au wote jamaa wanaokaa sehemu hii ni dhimmiyun, wale wanaotoa jizya wale kodi. Hukumu yake nini? Kama kiokotwa cha Muislamu atakitangazia, atakihifadhi. Umepita mwaka hajatokea, cha kutumia atatumia, anaweza kuhifadhi, atahifadhi. Ikiwa katumia, akitokea mwenyewe atagharimu, atampa mwenyewe kitu chake kama kinapatikana badala mfano wake, sawa eh? Hajapata mfano wake atatoa kima. Tayib, wa qawlu illa an yustaghna anha, huku kwangu maandiko kwa majuhuli, mfahamu ay muawwalu bil haqiri, hii maana ila kitu ambacho mustaghna anha, maana watu hujikwasia nacho, kila mmoja au yastaghni, mtu ajikwasia nacho kitu kama kile, hana haja nacho, hakihitaji kitu kidogo. Kapia mfano kama salafa, kama ilivyotangulia fi tamrati, tende moja kaokota. Mtume sallallahu alayhi aliokota tende moja, akasema lau siogopi kwamba ni sadaka ningeila mimi, lakini nikahofia kwamba ni sadaka. Sasa tende moja nani anayethamini? Hakuna anayethamini, ni hakira, kitu ambacho dhalili, kitu mtu akianguka hasikitika, akanyongeka, nimetupa haba yangu ya tende hapa, hujaiona? Anaweza kuuliza mtu mtani, umefahamu? Hakuna anaulizia habari hiyo, labda mtu mgonjwa akili. Mgonjwa akili anaweza kufanya miujiza kama hiyo. Nimetupa tende yangu moja hapa bwana, unaona? Haya, wanahu yana mfano kama tende moja au biada maarifa sahibiha baada taarif biha kama salafa aidan. Haya, imekwisha hapo. Faidatun, hii ni faida. Qala an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi radhiyallahu anhu wallahu rahimahu wa nafa'ana bihi, anasema fi sharh al-Muhadhabi, Katika sheria al-Muhadhab ambayo ni majmuu kitabu chake hicho, anasema ikhtalafa al-ulama fi man marra bibustanin au zar'in au mashiyatin. Unafahamu? Wamekhtalifiana wanazuoni kwa mtu ambaye amepita kwenye bustani. Kuna mtu kaipitia bustani au zar'in, au kapita pahala kwenye makulima, pahala kwenye mazao, mtu ana kishamba chake kidogo, au mashiyatin, au kwa wanyama. Mtu kapita pale kwenye ukuta pale kwenye bustani kakuta kuna matunda, au kapita kwenye zari kakuta mahindi nini, au kapita kwenye wanyama kuta wanyama ana kiwele cha maziwa, akakama na yeye na njaa, kakama kidogo glasi moja akapiga, akaendelea safari yake. Ndio maneno haya eh? Anasema ikhtalafa ulama, Imam Nawawi rahimahullah anasema wamekhtalifiana wanazuoni. Faida katoa mwenyewe, anasema hii ni faida. Wamekhtalifiana wanazuoni, wamekhtalifiana wanazuoni. Anasema fi man marra bibustanin, kwa mtu ambaye ameipitia bustani au zar'in au makulima pale kwenye mazao au mashatin au kwa mnyama. Faqala jumhur, jumhur wamesema maneno haya, la ya'khudh minhu shay'an illa fi hali dharura, achukui chochote akipita kwenye bustani ya watu na kwenye makulima na kwenye mnyama ambaye anaweza kukama maziwa, hachukui chochote illa fi hali dharura, isipokuwa katika hali ya dharura. Kaandika la yajuzu, sio Subul Salam hiyo. Ajabu, ukasema la yakhudh, la yajuzu an yakhudha, sio la yajuzu an yakhudha. Hichi naona taba hizo taba zimetofauti. Haijuzu kuchukua shay'an, kitu chochote minhu, la yajuzu an yakhudha minhu shay'an, kitu chochote illa fi hali dharura, isipokuwa katika hali ya dharura. Fayakhudhahu, atachukua. Maki dharura kwamba ana njaa bwana, anaweza akatoka roho kutoka dharura bwana, mtu ana kiu na mnyama tamkama glasi moja, sio jagi zima tena, unafahamu? Kama nyama, mbuzi, ngamia, ng'ombe yupo na kama maziwa, asija akafa bwana kwa sababu ya kiu kilichompata. Hawana njaa, sio lazima kiu. Tayib, wa yaghram, na tagharimu inda Shafi'i, kwa Imam Shafi'i wal jumhur, na jumhur ashafanya hivyo kisha atagharimu, ataja kulipa. Asema imepita bwana, sheria inaturuhusu bwana, embe zinaning'inia mbaya chini tena, ilaanguka ile ina hukumu yake mbali pia. Unafahamu? Waqala baadhi salaf wamesema rahimahumullah, la yalzamu shay'un, haimlazimu chochote, macha apige, alafu hakuna kitakachogharimikia juu yake, hatakuwa na gharama kutaka kulipa. Tupo imani. Waqala Ahmad, al-Imam Ahmad rahmatullah alayhi, Imam Ahmad bin Hanbali, Imam al-Madhhab ya Ash-Shaybani rahimahullah, anasema idha lam yakun lilbustani haitun, ile bustani ikitokuwa na ukuta au imezingirwa ukuta, jaza lahu al-aklu min al-fakihati ratbati, inajuzu kwake kula matunda yale mabichi mabichi, tende zile rotab mbichi mbichi, sio tende tamri, nafaa zabibu, inabu zile kazikuta za kukata vile vitabu vile, akaa kitako chini pale akala, imemtosha kitabu kimoja, haya na atakuongeza kitabu cha pili, kwa maneno ya Imamu Ahmad ibn Hanbali. Jaza lahu al-aklu min al-fakihati ratbati fi asahi riwayataini, katika kauli asahi ya riwaya mbili, walau lam yahtaj ila dhalik, hata kama hajahitajia, basi tukaona mimi nimepita hapo, acha nionje zabibu hizi, hakuna kwetu, akazipiga. Lakini akumbuke tu Imam Ahmad ana riwaya mbili, na huyu Imam Ahmad huyu ni mtu kahifadhi hadithi nyingi sana, kahifadhi hadithi huyu mwanawe alihifadhi hadithi milioni 1. Mwanawe alihifadhi hadithi milioni 1, miatu alfi, miatu alf, alfi alfi, sio miatu alfi, milioni 1. Basi yule akamwambia hizi hadithi ulizihifadhi wewe, akamkamata sijui kwenye mambo ya riwaya zile isnadi zake zile, ambia zote hizi zifai, sio kama umezidownload na simu kisha usitoe utoe nyingine, ndio kazitia kichwani kazihifadhi. Sasa atafuta hadithi nyingine, kazihifadhi hadithi milioni 1, naomba hizi hadithi bwana zifanye kazi. Mwanawe au yeye mwenyewe Imam Ahmad kitu kama hivi ni sawa. Alafu mtu anacheza nao watu hao, akisema ngoli anasema mfumo, basi mtu anaweza kuifuata kauli ya Imam Ahmad kwamba akapita pahala Sio kwa nia mbaya, lakini sema mimi nafuata, nimetamani mkuta hizi zabibu, hakuna kwetu inama, au umezikuta tini zile tini zile au zaituni kuta mti mbichi zile utazikata kwa riwaya ya Imam Ahmad, wala ugharamisha hata kama huna haja, sawa. Wa fil ukhra, riwaya nyingine, idha ihtaja, pia nyepesi nyingine, riwaya nyingine, ukihitaji utakula. Wala dhamana alayhi fil halain, katika hali zote mbili, ikiwa kahitaji hakuhitaji akala, hakuna dhamana kwa Imam Ahmad bin Hanbal. Na huyu ni mtu ambaye alhafidh kahifadhi hadithi vizuri. Wa allaqa ash-Shafi'i al-qawla bidhalika ala sihhati al-hadith, Imam Shafi'i akataaliki katika hadithi, ikiwa imesihi basi nafaa kwa hivyo, ikiwa haikusihi haifai kufanya hivyo, kwa sababu kule nyuma tumesema Imam Shafi na jumhur kwamba atadhamini. Tupo, lakini unakumbuka nyuma tulipotoka huko tumesema, akasema faqala jumhuru la ya'khudhu minhu shay'an, la yajuzu an ya'khudha min shay'an fi hali. Kwa hivyo Imam Shafi akasema huko nyuma pamoja na jumhur, hayajuzu kuchukua kitu ila katika hali ya dharura, na akichukua atagharibu inda Shafi'i wal jumhuri, si ndio? Huku anasema in allaq wa allaqa Shafi'i alqawla bidhalika ala sihhati hadith, kaika taalik, kaika hadithi kama ni muallaq, ikisihi nafaa kuifanya kazi kama alivyosema Imamu Ahmad ibn Hanbal. Sawa. Katika hii hadithi ya idha lam yakun libustani haythun jaza lahu al-aklu min al-fakihati ar-ratba fi aswa'i riwayatayn walau lam yahtaj ila dhalik. Wa fi al-ukhra idha ihtaja wala dhamana alayhi fi al-halayn wa allaqa Shafi'i al-qawla bidhalika ala sihhati al-hadith. Ikiwa imesihi itakuwa inawezekana kwake Imam Shafi'i, ikiwa haikusihi haiwezekani hadithi. Sasa sisi wakati wetu sasa hivi ndio tuitizame kwenye mtandao, tazama utapata na riwaya na isnadi zile, utaipata imesia, kumbe inafaa kufanya kazi. Kama haikusihi utajua Imam Shafi kafanya kweli kuifanya muallaq ya hadithi. Haya, tufikie hapo. Wallahu hapa kuna hii kwenye hii hapa anasema hadithi hii fiqhul hadith, fiqhul hadith anasema tahrimu kulli dhi nabi min asibai fala yukal, imeharamishwa mnyama kila anayetumia meno yake yale kwa ajili ya kuindia, mafahamu bila sibai fala yukal, haliwi. Wasayati kalamu alayhi fil atima. Tukiingia katika mlango wa atima, vyakula vinavyofaa mtu kula na ambavyo haifai, tuweze kuona kwamba nyama imeharamishwa. Mtu hafai kula nyama ambao wanatumia nguvu zao katika kutumia maindo yao, kutumia meno yao. Haya, pia anasema wasayati kalamu alayhi fil atima, itakuja maneno yake inshallah katika mlango wa atima. Pia hadithi hii inatuonyesha tahrimu akli al-humur al-ahliya, imeharamishwa kula nyama za punda mjini hawa. Pia ana luqatatu dhimmi ka luqatati almuslimi, kiokotwa cha mtu kafiri dhimmi yule anayetoa kodi jizya, kina hukumu kiokotwa chake kama kiokotwa cha Muislamu. Haifai mtu akiokota tu akichukue tu akitangazie. Hukumu zake kiokotwa cha Muislamu ndio hukumu za kafiri dhimmi. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Na haya ndio na faida humu, ndio yale yale tusoma na subulu salam. Mbele yetu kuna mlango anasema kitabu al-faraidh, sio babu al-faraidh, mlango wa faraidh, mambo ya mirathi inshallah taala.